Mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu tunasema mjane wa taifa. Hapa nakuwa namzungumzia mke wa aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni IPP marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi, Jacqueline Ntuyabaliwe almaarufu kama JacklineMengi. Sasa Jacqueline bwana ameanza kutoa ule moto ambao upo ndani ya familia ya Mengi, na siku ya leo bwana Jackie ameonyesha kwamba kuna moto fulani mkubwa ambao unawaka katika familia ile, lakini tulikuwa hatufahamu. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter na kusema kwamba familia ya Mengi sasa hivi inamzuia mpaka kwenda kuona kaburi la mume wake. Kwa hiyo sasa hali imekuwa si shwari, hali imekuwa mbaya kweli kweli. Ni kama vile Jackie sijui anahitaji huruma ya serikali, sijui anahitaji huruma ya wananchi, sijui tu anahitaji nini, lakini ni kama vile anaonyesha kuhitaji msaada, ni namna gani aweze kusaidiwa, kwa sababu yani familia ya Mengi ya marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi imefikia hatua ya kumzuia tu kuingia kuona kaburi la marehemu mume wake, yeye pamoja na wale watoto wake ambao ni Jaden na Ryan. Sasa kitu ambacho watu wanasema kwamba hivi kweli familia mpaka mnafikia hatua ya kumzuia mjane kwenda kuona alipolala mume wake, mbona ni kama inakuwa hai make sense jamani, mbona kama vile imefikia hatua mbaya kabisa. Kwa hiyo kila mmoja akaa anawaza, anasema kwamba unajua, kabla hatujajaji hili la familia kumzuia Jackie kwenda kuliona kaburi, pia hapa kutoka kuna jambo linaendelea. Kama familia yaweza kuwa kuna mambo fulani ambayo yanaendelea. Ikumbuke kwamba wana kesi mahakamani ya mirathi ambayo inaendelea, na takriban ni kama wiki tatu zimepita toka tulipokuletea ile story ya Jackie alipotoa onyo kali kwa mtu yoyote yule kuzisogelea mali za marehemu mume wake. Alizungumza na tuliona katika gazeti la Habari Leo ilikuwa limetoa likasema kwamba mjane JacklineMengi amesema kaa mbali na mali za mume wake Mengi, usizisogelee kwa namna yote ile. Lakini yeye alitoa onyo. Leo familia wao wamechukua hatua kabisa ya kuweza kumzuia kuto kuingia katika kaburi la mume wake, kitendo ambacho baadhi ya watu wanasema kama vile wanamnyima uhuru, wanamuonea. Sasa mimi siwezi kujua, si unajua tena mambo ya familia. Lakini kitu ambacho Jackie amekiandika kupitia ukurasa wake wa Twitter amesema kwamba nimenyamaza kwa mengi sana tu, mmefikia hatua ya kunizuia mimi na wanangu kuingia kwenye kaburi la mume wangu. Tunafukuzwa eti mpaka tuombe ruhusa ya kuingia kwenye kaburi la mume na baba wa watoto wangu. Nimechoka, sitakubali kuendelea kuona wanangu wakisononeka na sitakaa kimya, aliandika JacklineMengi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Watu wakasema kwamba we Jackie, nini kinaendelea? Imefikia hatua mpaka watu wanakuzuia kuingia kwenye kaburi. Yani anasema kwamba nimenyamaza kwa mengi sana tu. Kwa hiyo kumbe kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika familia ya marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi, lakini ni vile tu katika vyombo vya habari hajaweza kufika, lakini ni mambo mengi sana ambayo yanaendelea hatujaweza kuyaona katika mitandao, na ndio maana akatumia lugha ya kusema kwamba nimenyamaza kwa mengi sana tu, mmefikia hatua ya kunizuia mimi na wanangu kuingia kwenye kaburi la mume wangu. Tunafukuzwa eti mpaka tuombe ruhusa ya kuingia kwenye kaburi la mume wangu na baba wa watoto wangu. Nimechoka na sitakubali kuendelea kuona watoto wangu wakisononeka, sitakaa kimya. Ni kwamba watoto wake wanakuwa wanahitaji labda kwenda kuona alipolala baba yao, lakini ikifikia hatua ya kuenda kule inakuwa mtihani. Kumbuka kwamba marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi alizikwa kule Same Machame mkoani Kilimanjaro, ndiko ambako alizikwa kule nyumbani kwao kabisa alikozaliwa, na inavyoonekana sasa Jackie amekuwa labda akisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda kule ambapo alizikwa marehemu mume wake, alafu mambo ndo yanakuwa hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku inaonekana amekuwa akienda pale kwenda, kwa sababu kama unakumbuka nyumba ya Dr. Reginald Mengi ili yani ni nyumba fulani pazuri kweli kweli, mpaka toka nasema kwamba yani mtu anazikwa pale, mbona pazuri sana, ni mjengo fulani mkubwa, alafu hata kaburi namna ambavyo lilichimbiwa nini. Kwa hiyo inavyoonekana katika ile nyumba, kwa sababu kipindi kile wanaenda kuzika wanasema ni nyumba ambayo wamekuwa hawaishi watu mara kwa mara, kwa hiyo wakaweka kama vile msimamizi ule mdogo wake na marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi ambaye anaitwa Benjamin Mengi, kwamba ndo atakuwa msimamizi wa vile vitu na hata ile nyumba. Kwa hiyo inavyoonekana sasa pale akienda, sijui walinzi ndo wanamzuia, wanamwambia rudi, huruhusiwi kuingia mpaka uombe ruhusa. Watu wanahoji ruhusa hii anaenda kumuomba nani? Anaomba familia ya Mengi, anaomba wale watoto wake Regina na Abdiel. Kama ambavyo nakumbuka pia marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi mbali na kuzaa na Jackie amekuwa na familia yake watoto wakubwa, na mke wake pia alitangulia mbele za haki, naye pia alikuwa ni mwaka jana Auntie Mese, lakini pia na wale watoto wakubwa ambao ni Abdieli pamoja na Regina. Regina ni dada fulani ambaye amekuwa akisimamia East Africa Radio, lakini Abdieli ni mtu ambaye amekuwa akisimamia miradi mingine ya baba yake. Kwa hiyo watu wanauliza kwamba kwa inatakiwa amuombe ruhusa Abdieli, amuombe ruhusa na Regina, hapa inakuwaje? Na kama ambavyo nafahamu, baada tu ya marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi Mwenyezi Mungu kumchukua, ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2019 ambapo Umauti ulimkuta kule Dubai, Falme za Kiarabu kule ndo alikutwa na umauti kule, kwa hiyo akawa amesafirishwa kutolewa kule kuletwa huku Tanzania kwa ajili ya kuweza kumwandalia mazishi yake. Na kiukweli mambo mengi sana yaliibuka, mengi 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 toka tu siku ambapo alifariki. Yani zimekuja taarifa kwamba Mengi amefariki, mambo yalianza kuwa mengi mno, yani mengi mpaka watu wakaona kama jina la marehemu Mengi Mengi kweli, kwa sababu bado akiwa kule Dubai akaanza maneno kwamba oh, Jackie sijui amekuwa hivi amekuwa hivi, maneno yakawa mengi sana. Walivyoleta Samuel Tanzania ndo tukaanza kufahamishwa zile stories za kina sijui Hussein wa Element, sijui kina Diamond Platnumz kwamba walikuwa wakidate na Jackie, sijui mara mzee ameugua muda mrefu, lakini mwanamke alikuwa anamuona mzee anaumwa hamjali, sijui anamuacha anamtelekeza, kitendo ambacho baadhi ya watu kama kina kinawapa ukakasi, kwa sababu Jackie na mume wake bwana da walikuwa wanapendana kweli kweli. Yani hata kwenye zile Valentine anashare nini na nini, hata Valentine ya mwaka huu 2020 alishare, na hisi labda Valentine hii ndo alitaka kwenda kumuona mume wake, labda ndo amezuiwa. Walikuwa wanakwambia wanafanya zile photoshoot akiwa pamoja na mume wake na watoto wake wale mapacha, wanacheka vizuri. Lakini baada ya msiba kutokea mambo mengi sana yaliibuka, tukaanza kusikia kwamba Jackie na watoto wa marehemu hawapatani, na hata baadhi ya picha zikawa zinaonyesha pale msibani, yani kama watu fulani ambao hawaelewani, wamenuniana. Watu wakanasema kwamba tatizo kubwa lipo kwenye upande wa mirathi, kwamba Jackie inavyoonekana katika upande wa mirathi amerithishwa yeye kila kitu, yani amerithishwa Jackie pamoja na wale watoto wake wadogo. Na kama unakumbuka katika taarifa ambayo tulikuletea takriban wiki tatu zilizopita, ilikuwa inasema kwenye ile gazeti kwamba ile mirathi iliandikwa mwaka 2017, Jackie anachukua asilimia kubwa sana na watoto wake, kwa sababu hata kwenye nguo za marehemu yani wametajwa wachukue wale watoto wadogo wa Jackie. Sasa watu wakawa wanajiuliza mpaka waje wakue ni lini watakuja warithi hata yale masuti ya baba yao, kwa sababu marehemu Dr. Mengi alikuwa ni mtu wa kuvaa vyuti bwana. Kwa hiyo watu wakawa wanasema kwamba wameshindwa kumpata nguo zile suti yule mtoto mkubwa Abdieli, wanakuja kutunziwa watoto, watakuja wakue leo au mwisho siku zitaishiwa kwenda kupelekwa dry cleaner, zinafuliwa vizuri alafu zinapelekwa kupigwa bei. Watu wakawa wanazungumza hivyo, lakini mwisho siku ikaonekana kwamba sijui vitu vya thamani, fedha na baadhi ya vitu vingine anatakiwa arithishwe wale watoto, lakini nyumba, magari na mashamba anatakiwa kuchukua mjane pamoja na watoto wake ambaye ni JacklineMengi, na baadhi ya makampuni kama vile IPP, Bonite Bottle Company na makampuni mengine ambayo alikuwa ameacha marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi, ikiwepo zile kampuni za magazeti za kuchapisha magazeti ambapo kuna Nipashe na magazeti mengine ambayo amekuwa akichapishwa na Radio 1 ITV, vile vitu vyao. Kwa hiyo kaonekana kwamba anavirisi yule watu kanasema kwa watoto wa Mengi wanakosa mirathi hata kidogo, mbona hii haiwi sawa? Lakini pia tukaambiwa kwamba ile mirathi namna ambavyo imerithishwa, hata yoyote yule ambaye ataenda kupinga ile mirathi mahakamani na ikatokea akashinda kesi, anatakiwa alipe shilingi 1000 ya Kitanzania. Watu wakauliza inakuwaje? Yani kama ikitokea sasa ile familia ya Mengi kaenda kupinga ile mirathi mahakamani, ikaanzisha kesi kama ambavyo tunaambiwa kesi iko mahakamani, basi kama watashinda wanapaswa walipwe shilingi 1000 ya Kitanzania na waendelee na maisha yao, na mali zote zinabakia kuwa za Jackie na watoto wake. Kitendo ambacho baadhi ya watu wakawa wanaona kama sio sawa, huku ni kuwanyonya, kwa sababu wale watoto wakubwa wamehangaika na baba yao na mama yao kabla hata Jackie hajakuja. Jackie amekuja na kuta mali zimeshachumwa na wale watoto wameshakuwa wakubwa, kwa sababu ukimwangalia Regina na Jackie, Regina atakuwa ni mtu mzima kumzidi Jackie, wale ni wakubwa. Kwa watu wakawa wanasema kwamba hapana ise, yani unafanyaje hivi mpaka unakuwa yani inakuwa hivi. Lakini kupitia gazeti la Habari Leo ambalo tulitazama kipindi hicho, likaeleza kwamba familia ilibidi ipinge ile mirathi ambayo iliandikwa na marehemu Mengi, kwamba alipoiandika hakuwa timamu kiakili, alikuwa anaumwa, kwa hiyo alifosiwa kuandika. Kwa ndio maana kesi imekuwa ikiendelea mahakamani. Lakini kipindi kile Jackie alitoa onyo kali kwamba mtu yoyote yule asijihusishe na kuuza au kununua mali za marehemu mume wake, watu wakae nazo mbali kabisa, kwani kesi bado iko mahakamani inaendelea kusikilizwa. Ingawa baadhi ya watu kama vile wanazungumza maneno mengi kwamba yani inakuaje kwamba tena unawaambia watoto hata wasiguse, kwa sababu taarifa ambazo zimekuwepo mtaani ni kwamba hata kwenye upande wa media zake sasa hivi watoto wake hawaruhusiwi kugusa, na bado baba yuko hai, mama yuko hai. Kipindi kile alikuwa akisimamia Regina kwa upande wa labda East Africa Radio na East Africa TV. Sasa linakuja swala la kuambiwa kwamba usiguse kitu ambacho ulikuwa ukikisimamia ni cha marehemu mzazi wako, kitendo ambacho kama vile kilikuwa kikiwaumiza familia ya Mengi kwa mambo mengi sana. Akawa amekaa kimya, lakini Jackie ndo akawa ameanza sasa kuibua kusema kwamba oh, watu wakae mbali, na hatimaye leo amesema kwamba ananyanyaswa, watoto wake wanateseka, wanasononeka, anazuiwa kuingia katika kaburi la marehemu mume wake, hata kwenda kumuona anaambiwa kwamba aombe ruhusa, kitendo ambacho kwake anaona kama ni kumnyanyasa au kumnyima haki, na amesema hatokaa kimya na hatokubali kuteseka kwa namna yoyote ile, kitendo ambacho baadhi ya watu wakawa kwenye comment wakawa wanasema kwamba Jackie ni kama vile anatafuta huruma tu, kwa sababu baada ya msiba wa marehemu mume wake alisemekana Mengi sana. Sasa leo hii unakuja kusema kwamba unazuiwa kuingia kaburini kwa msingi gani? Baadhi ya watu kama vile wanasema hivyo, lakini huwezi kujua yeye mpaka kuja kuandika hivyo si mwenda wazimu, basi kuna jambo limetokea. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba kuna kitu nilikifanya sio bure hao kukukataza kwenda kwenye kaburi la baba yao, acha tamaa na mali za watu ulizozikuta, basi nyamaza. Mtu mwingine alicomment akasema kwamba makaburi mbona yapo mengi tu, akawaonyeshe wanaye kaburi lolote lile. Tena ukienda pale kwenye makaburi ya Wireless Taifa pale atachoka yeye mwenyewe kutazama, makaburi ni mengi sana. Ah, jamani watu wana maneno. Kuna mtu mwingine alisema kwamba sometimes bora kufa maskini tu kwa sababu ukifa tajiri mambo yanakuwa mengi sana. Kuna mtu mwingine comment akasema kwamba usijifanye kuja kutia huruma Insta, usimwangalie mtu kwa nje, huyo dada hawezi tu zuiliwa hivi hivi, kuna sababu kubwa ambayo ameifanya. Mwingine akasema kwamba aache tamaa za mali za marehemu, watoto wamechuma na baba yao, leo hii unakuja kuwataka kuwanyanyasa, sasa wameanza kukukomesha. Mwingine akacomment akasema kwamba ukiona kaburi ndio utamfufua au aache tamaa tu. Mwingine akasema kwamba kuna ulazima gani wa kufuatilia hilo kaburi. Mwingine alicomment akasema kwamba bifu la nini, ni familia moja, we tulia tu, kula hela, maisha yaendelee. Mwingine alicomment akasema hapa hakuna kusikiliza upande mmoja, lazima kuwe na sababu. Na hii pia mimi nimeeleza kwamba tunatamani pia tungekuwa tunausikiliza upande wa watoto wa Mengi, upande wa familia ya Mengi mbali na Jackie, lakini wao wamekuwa wakikaa kimya, na kama ambavyo unafahamu kesi iko mahakamani, si ya kusemea sana, lakini sisi tunakuwa tunaeleza kile ambacho Jackie anakuja kukieleza katika mitandao, basi tutaona si mbaya kuendelea kufahamisha, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakihoji kwamba jamani, vipi, mbona mmekaa kimya kutuletea taarifa za mirathi? Kwa sababu kipindi kile cha msiba wake vuguvugu kubwa sana liliibuka, upande wa Jackie wakawa wanasema haya, upande wa familia wakawa wanasema haya. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia wakawa wanataka kujua inaendeleaje. Kwa hiyo tunapokuwa tukifahamishwa kama hivi na Jackie au na watu wa karibu na familia, tunaona si mbaya kuweza kuwajuza na nyinyi muweze kufahamu nini kinaendelea. Lakini kwa upande wa Jackie leo amefunguka na kusema kwamba anazuiwa kuingia katika kaburi la mume wake, yeye pamoja na watoto wake, kitendo ambacho kinamuuma sana. Nimenyamaza kwa mengi sana tu, mmefikia hatua ya kunizuia mimi na wanangu kuingia kwenye kaburi la mume wangu. Tumefukuzwa eti mpaka tuombe ruhusa ya kuingia kwenye kaburi la mume na baba wa watoto wangu. Nimechoka, sitakubali kuendelea kuona wanangu wakisononeka, sitakaa kimya. Amezungumza maneno hayo Jacqueline Ntuyabaliwe almaarufu kama JacklineMengi, mke wa aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni IPP marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi, ambaye umauti ulimkuta tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2019 huko Dubai. Sasa Jackie ndo amezungumza hivyo. Kwa upande wako una lipi la kumshauri? Una comment gani katika swala hili? Unaweza ukadropisha comment yako alafu sie tutapita nayo. Karibu tena. Mimi naitwa Fatma. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu, na asante kwa ambaye umeweza kusubscribe. Kwa ambaye bado hujasubscribe, ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe, inatokea maandishi mekundu, alafu pia bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Baada ya hapo utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakupatia baadhi ya taarifa ambazo tunakuwa tunakuja kuziweka hapa kupitia YouTube channel yetu. Kwa hiyo nikutakie weekend njema, kwa heri.